Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa maha adh-dhulma wa jahada fi sabili rabbih haqqa al-jihad. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu pendwa Mtoro Online TV, baada ya kupata mapumziko ya muda mfupi tumerejea tena, mimi ndugu yenu mtumishi wenu, katika kusaidiana kutoa fikra na mawazo dhidi ya malezi katika watoto wetu na sisi kiujumla. Kipengele chetu ambacho tulipita nacho cha kipindi kilichopita kabla ya mapumziko, tumepata topiki au mada ambayo kwamba inaeleza ma huwa faidatu tarbiyatul aulad, ipi faida ya kulea watoto katika malezi bora. Tukaambiwa taalimu auladina wa banatina akhlaqan hasana wa adaban sahiha, ni kuwafundisha watoto akhlaqan hasana, tabia njema, malezi bora, wa adaban sahiha, na adabu sahihi. Tunafahamu maana ya adabu na maana ya malezi. Tukasema katika kipengele kingine, ma huwa asasu tarbiya, ni ipi misingi, tuanzia wapi kulea watoto? Tukasema huwa maarifatul ilahi, kwanza mtoto ni kumjulisha ni nani Mungu, kumfundisha, kumpa maarifa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamwabudia Mwenyezi Mungu, Allah alimwaminisha nafasi yake kwake yeye, ambazo ziko aya katika sura mbili tofauti, lakini tuchukua zote au moja insha Allah taala. Alimwambia katika Muzammilu aliposema Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhuhu wakila. Anayesema maneno haya ni yule anayetaka kutegemewa. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhuhu wakila wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila wadharni walmukadhibina uli ni'mati wamahhilhum qalila inna ladayna ankalan wa jahima wa ta'aman dha qussatin wa adhaban alima. Hizi ni aya ambaye aya yetu tumechukua hapa, Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhuhu wakila. Huyu unayemtegemea wewe Muhammadi ni Rabbul mashriqi, ni Bwana aliomiliki upande wa mashariki, wal magharibi, na upande wa magharibi. La ilaha illa hu, hapana mola isipokuwa hu, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fattakhidhuhu wakila, basi mfanye kuwa mtegemezi lako. Ikawapatikana ni kama mushkila. Rabbul mashriq wal magharibi inatambulika, hizi ni pande mbili. Haya, kuna pande mbili zingine anamiliki nani? Ndio inakuja katika sura Rahmani kule, ambayo imeanza hiyo kisha ikaja hii.
Lakini wanasema kwamba katika utaratibu wa tanzil, kuna namna ya kuteremka Qur'ani, baada ya Iqra zilikuja aya katika suratul Mudaththir, kisha wangesema ni Mudaththir au Muzammil, baina ni Mudaththir, kisha ndo zikaja aya tiririko za kuendelea katika Qur'an. Allah akamwambia, ikiwa na mashaka kwamba mimi nimemiliki pande mbili tu, akamwambia ni Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini, mimi ni Bwana wa mashariki mbili na magharibi, kwa hiyo nitegemee bila wasiwasi wote. Sasa leo tunataka tumfundishe mtoto Mungu ni nani kwenye maisha. Tunapata mushkila, tunapata tatizo, tunaanzia wapi kumsomesha mtoto? Kuna kijana alikuwa ni mdogo zama hizo za Mtume sallam, kama sikosei ni Abdullah ibn Abbas, sina uhakika katika hili, ambaye aliambiwa na Mtume sallam, ya ghulam kul biyaminika wa kul mimma yalika, samillaha wa qul biyaminika wa qul mimma yalika. Mama tatu alifundisha mtoto, ni mtoto mdogo lakini anafundishwa vitu vinavyomfanya mtoto amjue Mungu. Kwanza, samillaha, unapoanza kula chakula mzoeshe na wewe mtoto wako, mwambie sema bismillahir rahmanir rahim. Baba, nini maana ya bismillah? Mwambie bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ukimtengenezea mazingira haya mtoto anasema Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye nikianza kula lazima nimtaje. Ukiingia chooni mwanangu, sema dua ile kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Sawa? Taqaddam bil yusra, tanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia. Anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi, ni Allahumma, e Mwenyezi Mungu. Oh, mtoto anapata somo. Huyu ndo Mungu yule ambaye anajilinda, natafuta nguvu kujilinda kutoka kwake, kutokana na mashaitani. Akienda chafi ncha, mwambie mtoto sema alhamdulillah. Kwa nini? Alhamdulillah, namshukuru alhamdulillah, lillah, alhamdulillah, namshukuru lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari mtoto anapata kitu, kuna kitu anakisoma huyu mtoto. Alhamdulillah. Na mwambie yarhamukallah. Hii ni dua utaiona ni ya kawaida sana, wallahi ni ya kawaida sana, lakini inaenda kumuathiri mtoto, anaanza kufahamu kumbe hii ndio, huyu ndio Mungu, anataka hichi na hichi. Ukivaa anza mkono wa kulia, anza mguu wa kulia. Ukivua vua na mkono wa kushoto, vua na mguu wa kushoto na mkono wa kushoto. Ukilala mwanangu, lala kwa ubavu wa kulia, soma dua ya kulala. Ukiamka soma. Hivi ni vitu ambavyo vinampeleka mtoto, vinamsafirisha kifikra, anaenda kumtambua Mwenyezi Mungu bila mzazi kupata tabu. Sasa Mtume alikuwa akimfundisha mtoto akimwambia samillah, kitu cha kwanza mwanangu, sema mtaje Mwenyezi, samillah, mtaje Mwenyezi Mungu, wakul biyaminika, alafu kula kwa mkono wako kulia, wakul mimma yalika, alafu kula chakula ambacho kinakuelekea. Haya matukio yanaenda kujenga akili ya mtoto, kumbe Mwenyezi Mungu, nikitaka kumjua Mungu ni vile yale matukio nayafanya ndio yanahusiana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu nyingine ambayo tunaelezea tu namna gani mzazi amfundishe mtoto kumjua Mungu. Leo tu katika hadithi nyingine ambayo kwamba hadithi hili ana Abbasi, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Abdullah ibn Abbas anasema katika hadithi hii, kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa nyuma ya Mtume sallam. Faqala, Mtume akaniambia, huyu ni Abdullah ibn Abbas. Tunamfundisha mtoto ni nani Mungu kwenye maisha. Kipengele cha kwanza hiki. Hatuvuki leo hapa, tutaishia hapa ili kuweza kukichambua zaidi. Mimi nimsomeshe mwanangu amjue Mungu, namsomesha aje? Wewe unasoma wallaha, usoma araaita, usoma Qur'ani yote nzima nzima, yeye ndo atamjua Mungu? La, si Qur'ani tu. Matukio tunayoyafanya ndio yanatakana matukio yale yamtambulishe huyu ndo Mungu mtoto. Yaani hii ndio misingi ya kumjua Mungu kupitia matukio tunayofanya sisi. Abdullah ibn Abbas alikuwa ni mtoto. Wengine wanasema lam yujawiz 7 sinina, hakupetuka miaka 7 wakati anaelezwa maneno haya Mtume sallam. Abdullah ibn Abbas, kuna baadhi ya riwaya zinasema hakuwa ni mwenye kuvuka miaka 7. Wapo kina Saadi walikuwa kipewa uongozi wakiwa hata miaka 7 hawajafika, lakini wapewa uongozi wa kusimamia Uislamu.
Yote ni mtoto anafundishwa misingi kumjua ni nani Mungu. Sina Ali maneno yake huwa anasemaga man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, mwenye kujua moyo wake amemjua Mungu wake. Na hii sisi tunafanya sofani kwa sababu nyoyo zetu sisi hatuzijui. Unaishi na moyo wako, unajua udhaifu wake, unajua mapungufu yake, unajua ukamilifu wake, na bado unauendekeza. Sina Ali anasemaje? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, anaujua moyo wake huyo amemjua Mola wake. Vipi mimi namjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kwenye matukio, kwenye vitendo. Abdullah ibn Abbas anaambiwa, anasema kuntu khalfa an-nabii, nilikuwa mimi nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li, akasema kuna mimi Mtume sallam, ya ghulam, subhanallah, ewe mtoto, ghulam, mtoto mdogo kabisa. Ya ghulam, tizama Mtume malezi yake yalipoanzia, alafu na sisi tunaanzia wapi kulea watoto? Leo mtoto ameshakuwa ni sugu kwa sababu chini aliachiwa, hakukabidhiwa kwenye mikono ya Allah. Mtoto huyo haombewi dua, mtoto huyo hasemeshwi vizuri, yeye zimemjaa ni laana tu. Mama zangu, dada zangu, wake zetu, tupunguzeni kukithirisha maneno ya laana katika ndimi zetu, yanaenda kuwaathiri vibaya sana watoto. Abdullah anasema, Mtume anaambia, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhuka. Utaona ni maneno ya ajabu sana, ni maneno magumu sana, ni maneno yenye wazani mzito sana, anapewa mtoto mdogo. Ya ghulam ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka. Sasa mtoto umri wake ni mdogo, leo anaambiwa muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Unaelewa nini? Yaani matukio unayafanya yawe ni matukio ya kwa radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho, kabla kuangalia huko mbele, kuna kipengele Mtume alifikia wakati sasa kumfundisha huyu mtoto, sema idha sa'alta fas'alillah. Hapa ndipo palipo na mradi wetu na makusudio yetu. Huyu anayezungumza hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamfundisha malezi mtoto wa Abbas, mtoto wa ami yake, Ibn Ammi. Anasema idha sa'alta fas'alillah. Abdullahi ibn Abbas anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiomba muombe Mungu. Tayari huyu mtoto amefundishwa na ameelekezwa malezi, si kumwomba mwanadamu mwenzako. Tutakuja kuliona hili kwenye maradhi ya moyo insha Allahu taala. Taalu kuomba sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tutakuja kuona madhara yake kwenye darasa letu la maradhi ya moyo. Kijana anaambiwa na Mtume sallam, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka msaada, kwanza unapotaka kuomba, nyosha mikono hivi, mwambie Mungu nipe. Ya Rabbi, mimi ni kiumbe chako. Ya Rabbi, mimi ni mja wako, wewe ni mlezi wangu, nipe ninachokitaka ya Rabbal Alamin. Mtoto anafundishwa misingi. Leo sisi tumewafundisha watoto kwenda kuomba kwenye magari, mpaka waitwa ombaomba leo watoto mtaani. Leo mtoto anapita mtaani mpaka kule skuli wazazi. Siku moja anapita mahala karibu na shule barabarani, lakini ambayo iko karibu na shule, watoto wamesimama barabarani, kaka nina njaa, kaka hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Haya ni mazingira wazazi hawayajui, wako kule majumbani. Kwa nini hafuatilii malezi gani anayapata mtoto kule skuli, mafundisho gani anayapata mtoto kule shuleni? Mtoto anasema barabarani, anaomba, mimi nina njaa, sijala, sina pesa nauli. Kwenye daladala tunapisha nao, mtoto anapandishwa kwenye daladala, mimi sina nauli konda. Wanatukanwa, wanaambiwa vibaya.
Shida nini? Shida ipo kwenye sisi, namna tunavyosimamia malezi ya watoto wetu. Hatujawafundisha ni nani Mungu, nani wa kuombwa. Huyu Abbas, Abdullah bin Abbas anaambia Mtume, idha sa'alta fas'alillah, ukiwa na haja mwanangu yoyote, shida yoyote, usiende kujidhalilisha kwa watu. Izhadu fi dunya yuhibbuka Allah wazhadu fima inda nnas yuhibbuka nnas. Mtume anatufundisha iacheni dunia, ipeni nyongo dunia, Allah atakupendeni. Alafu viacheni vilivyomo kwenye mikono ya watu, watu watakupendeni. Yani acheni ombaomba, ile inakutengenezea fichwa nzuri, ficha yani maisha magumu sana. Watu wanakuona wanakupisha upite. Ah, yule anakuja ataniomba sasa hivi, yule anakuja atafanya haya. Yote ni mazingira ambayo wewe mwenyewe binafsi umeyatengeneza kwa mtoto wako. Leo watoto wetu wanaomba wasiostahiki kuombwa, wanategemea visivyostahiki kutegemewa. Mtoto mpaka anafikia wakati anadokoa vitu vya watu akiwa skuli, akiwa madarisi, anaiba. Ni kwa nini hatujamfundisha nani wa kumwomba amkidhie haja zake huyu mtoto? Nani anakuambia Mungu anajibu dua za watu wazima tu? Mtoto ana haja zake. Sasa mfundishe misingi mapema. Kuna kauli Waswahili wanasema, asiyofundishwa kutafuta hawezi kuhifadhi. Asiyofundishwa ugumu wa kutafuta hawezi kuhifadhi. Leo angalieni kwenye masala ya mirathi. Leo baba amekufa kaacha watoto, ndo hao watoto wa kisasa, tutumie lugha hii, watoto wa kisasa, watoto wa kishua, hawajui kufua, hawajui kulima, hawajui kufanya chochote, wenyewe wanajua kutumia tu. Baba anakufa, vita, nyumba iuzwe hii, viwanja viuzwe hivi, hiki kiuzwe hiki. Kwa nini hawajafundishwa kuhifadhi? Leo nataka kumlazimisha mtoto tukiwa asilofundishwa, yani jambo ambalo hajawahi kufundishwa. Unataka mtoto wako awe na tabia njema, ilhali mwenyewe umemnyima zile tabia njema, umemnyima haki ya kumfundisha mtoto malezi yalikuwa ni mema. Sasa Mtume Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawafundisha watoto kula wakiwa ni wadogo, huku wakimtaja Mwenyezi Mungu, kuwatengenezea mazingira. Leo tukirudisha fikra majumbani, mwanae inawezekana anakula kwa mkono wa kushoto. Baba unamtizama watoto sisi hauna, anakula kwa mkono wa kushoto. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini aya iliyofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'maluna. Tujzauna, hayo ni malipo. Mwana amekuwa ni kibaka, hayo ni malipo, ni matokeo. Mwana amekuwa ni shekhe mzuri mashallah, ni matokeo, ni malipo. Bima kuntum ta'maluna, mlikuwa mkiyafanya nyinyi, watoto wameichukua. Mwana amekuwa anajipamba, anajistiri. Leo angalieni mabinti wa Kiislamu leo, hakuna sehemu wanaiona ya kutoka kimaisha kama sehemu ya lahwi, sehemu ya mapumbao. Wache nyuchi zao kwenye media za kimitandao, wajiposti nyuchi zao. Mpaka juzi kwa naangalia mwanamama mmoja anasema kwamba watu wananionea wivu, maumbile yangu sio ni mazuri, watu wananionea wivu. Hakuna cha wivu, mtu anayekufuata akwambie jistiri, huyo ni mtu anakunusuru na janga la moto jahannam, kwa sababu umeambiwa binti wa Kiislamu hatakikani hata dera lake alolivaa sheria hairuhusu afunge mkanda atofautishe baina ya chini na juu. Leo ni madera yanavaliwa kwa tenjeka, wake zetu na wanafanya mambo kama haya. Anakuja kufuatwa, anaelezwa, anasema hapana, watu wana wivu na maumbile yangu makubwa, mwili wangu shakili zake ni nzuri. Hakuna cha uzuri. Uzuri si shakili uliopewa na Allah. Kwanza ukumbuke asili yako wewe mwenyewe kwamba umetokamana na nini? Na mbegu zilizochanganywa. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat-taraibi innahu ala raj'ihi laqadir. Falyanzur al-insan mimma khuliqa, ujiulize umeumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, umeumbwa kwa maji machafu. Yakhruju min baini sulbi wat-taraib, yanatoka katika chuchu, mbegu za nini, katika matiti ya mwanamke, wasulbi, mgongo wa mwanamume.
Leo nasema maumbile yangu mimi ni mazuri, watu sema hayo ni malezi, ni matokeo, tukubaliana nayo kwanza, ni matokeo ya malezi aliyopokea mtoto huyo au binti huyo au mama huyo. Kwa hiyo ukiona mwanae amenyoka, hayo ni matokeo, walillahi alhamdu, sema alhamdulillah. Mtoto amepindapinda, ni wewe umemnyima ile misingi ya haki, umemnyima kile kinachomstahiki mtoto, amepata kisichomstahiki, umempa adhabu ya kuvaa uchi, kutembea uchi, kwa sababu umekosa kumfahamisha ni nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kipengele cha pili wanasema wanawachuoni hawa kwenye kutuelezea hili jambo, suala zima la mtoto, wamezungumza takriban mambo matatu au manne. Jambo lingine wamesema hivi, washawiquhum ila taa, wapeni shauku watoto wao na utiifu kwa wazazi na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yani wape shauku, yani shauku yenyewe ni ipi? Mfano ni baba kwa mkeo, mume wangu na mke wangu, nimekusikia, nakuja, nafanya hivi, nafanya hivi. Mtoto anapata shauku na yeye kuwa mama akimwita abe mama au na mama, washawiquhum ila taa, wapeni shauku katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hiki ni kipengele cha tatu. Sehemu ya kwanza ni kumfundisha mtoto ni nani Mungu ili apate tabia njema. Sehemu ya pili, washawiquhum ila taa, wapeni shauku wawe na hamu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu nyingine sema wakhawifuhum anil ma'siya, wapeni hofu watoto pale unapokosea, usifanye hivyo, ni kitu kibaya, na usione mkemee mara kwa mara. Wahofishe, mwanangu, sio kitu kizuri hichi, sipendi kuifanya, sitaki tena kukemea tena, kwani unapenda bakora? Kwani mtoto zile yale anayechukua. Leo tumetengenezea usugu watoto, kile wanachokifanya ni bakora, kile wanacholifanya ni bakora, kile walifanyalo ni bakora. Mtoto ameenda kutengenezea usugu ambao hakutarajia kwenye maisha yake. Jambo la mwisho katika darasa letu la leo, Sheikh anasema wa'allimuhum manaqib as-salihina wa fadailihim, wa'allimuhum manaqib as-salihina wa fadailihim. Kipengele muhimu sana hichi kwa yule anayetaka kumfundisha mtoto ni nani, man huwa Allah, ni nani Allah. Kipengele chukua hichi hapa, wa'allimuhum, wafundisheni watoto wenu manaqiba as-salihina, matukufu ya watu wema, wa fadailihim, na zile fadhila zao. Nimsomeshe mwanangu kupitia watu wema, na msomeshaje? Kipengele turudi nyuma kidogo hicho. Namna ya kumsomesha mtoto ni nani Mungu, tumesema ni kumpeleka kwenye matukio anayeyataka Mungu. Leo nimeambiwa mwanangu nimfundishe vyeo vya watu wema, na mfundishaje? Tafsiri yake usipate tabu. Lugha sio yetu hii, lugha ya Kiarabu hii, na sisi ni ajami. Kutoeni mnegereko, hata hiyo lugha yenyewe kuambiwa kale inakuwa ni shida. Kutoeni mrangi, hata kuambiwa kale una ni shida. Ukitoeni mzaramu, ni muhehe, sio ni muhaha, ni shida hizo lugha. Lakini hii ni Arabi, lugha ya Kiarabu hii. Pare sijui si lugha zetu. Sasa ukiambiwa waallimuhum, na wasomesheni hawa watoto manaqiba salihina, sehemu za matukufu ya watu wema, wa fadailihim, na zile fadhila zao. Na msomeshaje? Fanya kama wanavyofanya mama zetu na wake zetu. Tafsiri ya kuwafundisha hapa leo, umealikwa shughuli, hauendi peke yako, unampeleka mtoto, anaenda kujifunza kutokana na shughuli, mpaka mtoto anakuwa sasa kichwa hakituliki na waza shughuli tu. Ndio kipengele hichi hapa, waalimuhum manaqib as-salihina wa fadailihim, wafundisheni watoto wenu vyeo vya watu wema na zile fadhila zao. Na msomeshaje? Umesikia mahala kuna maulidi, nenda na mtoto wako. Na mimi huwa nampigia mfano mwalimu wangu, sherifu wangu, Sherifu Hassan Alawi, walillahi alhamd.
Yeye akienda mahala mashallah, Mwenyezi Mungu inshallah muhifadhi, amzidishie umra, amuondoshee adha katika mwili wake na magonjwa ambayo inamsibu inshallah, matatizo ambayo inamsibu inshallah taala. Mimi ni mwalimu wangu alhamdulillah, ni shekha langu, kanilea, kanisomesha, kanifunza mengi alhamdulillah. Nimejifunza kitu hichi, hii kauli shekhe, waallimuhum manaqib as-salihina, wafundisheni watoto daraja za watu wema. Mimi nimejifunza kwa Sharifu Hassan Alawi, Mwenyezi Mungu amuhifadhi insha Allah taala. Yule bwana yeye ikitokea mahala ameitwa kwa ajili ya kutoa darsa, kwa ajili ya kutoa dawa, kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya maulidi, basi ana mwanae Muhammad alhamdulillah bin Hassan huwa hamuachi, ikiwa hajaenda skuli labda au ikiwa si wakati wa skuli, hamwachi mtoto yule. Na walillahi alhamdu, mtoto ameathirika. Baba hupati tabu shekhe, huhangaiki. Mtoto ameathirika na zile tabia. Akisikia kuna mahala shughuli, mpaka anaanza kupokea naye oda. Amuulize babake, bwana baba, kesho tunaenda wapi? Baba, kuna shughuli wapi? Ndio mwanangu, kuna shughuli Ilala. Mwanangu, kuna shughuli mahala fulani. Tayari mtoto anakuwa na shauku, washauquhum ila taa, wapeni shauku watoto kupenda mambo yale anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote unasema ukitaka kujua nafasi yako ni ipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitizame umewekwa kwenye nafasi gani. Yaani kwa kujua nafasi yangu, thamani yangu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ikoje? Jitizame umewekwa kwenye nafasi gani. Basi. Sasa mimi najifunza kupitia shekhe wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu alhamdulillah, kwa Sharif Hassan. Yeye anamchukua mtoto wake alhamdulillah, kila shahada yuko mbali kiasi gani, lazima aende naye. Kwa nini? Kwa sababu tayari ni sehemu ya malezi ya mtoto. Lakini si ndo tusitumie lugha hii kwamba wafundisheni watoto waalimuhum manaqiba salihina, nyewe mnafundisha watoto waalimuhum wayuallimuna abnaahum manaqiba sui annas, mnaofundisha maovu ya watu. Yani unapomtoa mtoto nyumbani ukampeleka sehemu ya singeli, si singeli, si taarabu, si mziki, tayari unamuathirisha ule mtoto. Mtoto anaiga. Mama, kesho tunaenda wapi? Ah, mwanangu sijapokea oda bado. Ah, twende mahala popote pale. Tayari ishaingia kwenye kichwa. Mtoto afika pale akata viuno, acheza, anazunguka, anadengeruka mle mle, kwa sababu tayari ni mama amemtengenezea mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa malezi ya kumfundisha mtoto ni kumpeleka kwenye matukio anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, matukio ambayo mtoto akiyapenda ile matukio tayari anapenda kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kipengele chetu cha pili kilikuwa ni hicho, kwanza kuwapa shauku watoto katika twaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini jambo lingine waallimuhum, na wafundisheni manaqiba salihina, daraja za watu wema, wafundisheni kuchanganyikana na watu wema. Lakini pia jambo lingine ambaye ni adhimu katika haya, muondoshe mtoto kwenye vikundi visiofaa. Yaani mchagulie ikhtaru sadiqa, mchagulie mtoto rafiki. Mtoto si wako mwenyewe na majirani zako usifahamu kwamba mtoto fulani tabia zake ziko hivi na hivi. Mwambie mwanangu, kuanzia leo yule sitaki nikuone naye, nataka nikuone na huyu hapa. Haumtengenezei uadui mtoto, bado unatengeneza wema wa mtoto. Warajulani tahaba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Mpendezeshe na rafiki yake ambaye anaswali, anasoma Qur'ani, anafanya nyiradi, anafanya dhikri, anapenda kujichanganyisha na sehemu za watu wema. Mpe mtoto wako yule au rafiki yako. Kipengele adhimu sana hichi. Sisi tunaweza kupambana nyumbani kumlea mtoto, nani Mungu, ale vipi, alale vipi, aende haja vipi, aingie chooni kwa mguu gani, atoke mguu gani, alale vipi, aende chafi, akipiga chafi afanye vipi. Haya yote inawezekana mzazi akajitahidi, lakini akaenda kuathirika na matukio ya nje. Bado mzazi hautakikani kurudi nyuma, kule kule nje, nenda kafuatilia nyenendo za mtoto. Bwana wewe fulani unamjua anaishi na nani, anakaa na nani, ana mtu fulani, wewe yule mtu ni kibaka, yule mtu ni muuni, yule mtu kadha kadha. Basi mtoto yule umtoe haraka kwenye kundi la watu wasiofaa, marafiki wasiofaa.
Kwa ndugu zangu, hivi ni vipengele vitatu pamoja na kipengele chetu cha kwanza ambacho kimeeleza insha Allahu taala katika darasa letu hili la malezi kwa watoto. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu inshallah tujaze kila la kheri, atufungulie milango ya riziki, atufungulie milango ya baraka, na inshallah haya ambayo tumezungumza kama tumepatia subhanahu wa ta'ala, na kama tumekosea ni katika hali ya ubinadamu. Kuna nyudhuru nyingi sana za kibinadamu na kuna madhaifu mengi sana ya kibinadamu, lakini inshallah tunaombea kameramani wetu insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awafungulie milango ya riziki, awape taufiki, awape imani insha Allah katika kazi hizi, kwa sababu ni kazi ambazo wakati mwingine zina changamoto kubwa, zina mitihani mikubwa. Kiufupi, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Changamoto namna ya kuzikabiliana nazo ni kukabiliana nazo, si kuzikimbia. Kwa insha Allahu taala, mpaka hapa tutakoma katika kipindi cha malezi na tutapata mapumziko ya muda mfupi insha Allah. Tutakuja na kipindi cha kumalizia ambacho ni kipindi kinachoeleza maradhi ya moyo. Wama alaina ila albalaghu almubin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.